Félix hana malengo ya kupigana vita. Population ilisimama partout kuwa wazalendo, lakini hawana msaada. Na bientôt hivi Kisangani itatombe. M23 kutoka kule nani Walikale ni kwenda kurenforcer Kisangani. Ile avion iko naisha basoda mafori za Kisangani. Alors M23 iko Sudan, M23 iko République Centrafricaine, M23 ishaingia province orientale iko naisha basoda muzile fori za kwenda Kisangani. Bientôt itatombe. Tuliwaambiaka Uganda hawezi kuwa kungambo yako, Museveni ndo chef wa empire Hima. Gisi iko naenda na avance ni M23 ndo iko na avance. Ibaisha kuwa Bunia na biko banaenda Kisangani. Kisangani isha kuwa entouré. Na bale basoda iko Kisangani kule kuko fleuve apata pata fasi ya kukimbilia. Batadepose maarmes na banakuwa batu ya M23. Hii kitu mweke mkichwa. Leta haina mtu mwenye anasimamia, haina malengo na haina uwezo wa kufanya chochote. Kama bale bazalendo bangekuwa banajielewa, bangekuwa na coalition moja, bangetafuta bali, bangefanya guerre kama wao, sio kama leta, kama wao wakuwe na makoro, inchi iko na maminerais ziko exploité kwenye banakamata banaanza exploiter na wale wapartenaire babo. Lakini vya kusema subirie leta haitakuwa, ni batraîtres, havitawezekana. Na M23 kamata pouvoir haitakubali mzalendo mwarme aikale mu est. Condition yabo ya kwanza ni arme yabo ikuwe mu est. Motif ni kuprotéger population, mais motif haiko ile, ni kufanya empire Hima. Kipindi Makanika alikufa Minembwe, amukuona nani poste ya nani ya Willy Ngoma alitoa pole kwa Makanika na Banyamurenge, akamwambia tunaona vyote vinavyowapitia, lakini bientôt mutakuwa na nchi yenu ambayo hamutabuguzwa na mtu hata mmoja na mtaishi kwa amani. Usifikiri alisema hajui, ile ndo malengo. Ile helikopteri yenye mko mnaona pale ni ya Uganda, na Muhoozi alikuwa na ile helikopteri wapi? Kitgum kule kumipaka ya Sudan na Uganda. Majuzi juzi hapa ni kama ini semaine, Muhoozi alikuwa na ile même helikopteri. Ni helikopteri ya Uganda ile ya vita ndio iko na transporter M23 kuweka mwele zone juu Rwanda haiko mwele zone, mwenye iko mwele zone ni Uganda. Limite yabo ni pale Bunagana, mwenye iko anakamata kule ni Uganda, mwenye anakamata kule ni Rwanda. Motif M23. Kama tuko tunabambia hamusikilizi, mnatuona sawa watu wa ovyo, mnapenda tu tunaambiana vya bongo vya bongo, tunakamata huko wanatoka huko. Tuambiane kweli. Leo Kisangani iko mu danger. Ukitembea kutoka Aru kule kote Mawacha, hakuna basoda anaweza fa résistance hata hapa hata fasi moja. Baisha evaluer kule kote, biko natuma ba Uganda, biko naenda kule sasa vile wanachuruza samaki. Mais ni watu wa renseignement bale batoro ba kule Uganda ndo benye banaongeaka lugha ya Kihema, bale Bahema benye uko naona kule Kongo, huku Uganda njo batoro muko bao benye walikuwa mwarme banajua Kiswahili ya Kongo, banaendaka kule wanasema ni Bahema, or ni watu wa service ya renseignement ya Uganda, banatembeaga muzile pori, banaona kila sehemu, wanajua na drone ziko zinaona kila sehemu za wenzetu. Nchi yetu iko vide, haina ba militaire mupori. Ba militaire bemko mnaona ni abo tuko tunaishi nabo ma village. Pori yote iko vide, biko natoka na maavio mu nchi zingine, banadema, banarudia, banadema, nchi haiko sécurisée. Unaona, kama bazalendo bangejiunga bao na commandement moya, bafanye parti moya, baanzishe mouvement, kuko batu ba mingi biko pale juu ya ma mouvement. Vita ifanywe na Etats-Unis tu, haiko Union Européenne ndio inaweza fanya vita. Iraq, Iran iko na produire maarmes na maarmes, Korea iko na produire hana pa kuuzisha, Russie iko na maarmes, iko na magroupe za vita. Barebelles ba hapa Sudan du Sud, huyu mwenyewe alikuwa anapigana hapa Sudan du Sud rebelle. Siku période alikuwa anapigana Darfur, aliendaka kukamata groupe ya Wagner ikawa inapigana naye vita, kubalipa minerais za nchi za biko na exploiter. Mais pourquoi si tuko tunalia hatupati msaada kuleta. Ila M23 kwa msaada analeta. Si uko nachimba coltan, hivi uko nachimba coltan, hivi uko nachimba maoro, hivi uko nachimba nini, ndio effort de guerre biko nayo. Bananzaka na kidogo. Alors tuko na maplaces za mingi. Fizi karibia yote leo iko mikono yetu. Uvira karibia yote leo iko mikono yetu. Kule Mashabunda na sehemu zingine ziko mikono. Kule kote kwa minerais wanaweza ingia mako na bajene bataingia, batalipwa pesa, kila kitu kitakuwa na hii mouvement itaenda fasi. Lakini ile kusubiria kule kote ukikamatwa kule kote na huku kwetu hakuta résister.
Njia ni za mingi za kufikia kwetu. Kule Mawalikale bakikamata bataenda Kindu, na bakianza kuaterire Kindu na basoda batashuka batakamata Kalemie, na huku kwetu utajikuta tuko mwambiskade. Mwangalie mara mbili mbili vya kutegemea Félix Tshisekedi vitangusha watu, hasimamaki maparole zake. Angola afa watu waende, anaenda Katari kufanya nini? Anaenda kutana Kagame. Penye walizungumza nani ndo anajua. Hakuna mwenye anajua balingia makoro gani. Inchi haikuwa kidirige makoro. Hakuna inchi yenye ilikuwa kidirige makoro na nchi za nje. Rwanda tuanze kufanya makoro na Rwanda. Eske makoro tuko tunafanya na Rwanda? Sie tuko na intérêt ku Rwanda. Ama Rwanda ndio kunafanya makoro na sie kwa intérêt yake kwetu. Kainchi kama Rwanda, superficie ya Fizi tutoe ile Itombwe ile ni 41,000 km carré na kidogo. Rwanda ni 26,000. Tunashinda presque deux fois. Shabunda inashinda Rwanda deux fois. Mwangalie nayo yenye Rwanda kuna kamata. Mwangalie nayo yenye Uganda na kamata. Tunakosa nini? Uganda bale batu ya Uganda banachukia Museveni ya hatari. Na bale bahima benye biko Uganda ni kakabila kadogo sana. Kama tuko na fond na tuko na bajene, tuikamata tu 50 km Uganda, bajene tutapata kukamata mouvement kwenda kufanya revolution contre Museveni ni mamilio, habampendaki. Banajua c'est un Rwandais. C'est un Rwandais. Rwanda inaweza tushinda nini? Tuko na njia ya Burundi, tufa diplomasi, tumtokezee vita Burundi na tu tunagombana naye, atarudisha basoda yake yote. Hivi akianza kuataki Bukavu, bale basoda kwa naenda Kisangani batarudia wakia renforcer Bukavu. Tuko tunawaambia hivi, mtashangaa. Bientôt hapa tutashangaa. Mateknike zote za guerre tuko tunawaambia, vyote viko napitikana, tuko tunawaambia. Sie tunajua vya mingi viko napatikana, viko napitikana kule. Tuko tunaviona malgré que tuko à l'étranger, tuko tunavijua na tuko à l'étranger. Lakini mnapenda tuko tunadanganyana. Hivi tushakamata fasi fulani. Hivi tushakuwa hivi na hivi. Na sie tuko tunaona gishi wale watu yuko wana avance, alors tuko tunadanganyana. Kama ukudanganya uko kote M23. Problème ya vita ikuwa kiile. Kama mko na groupe yenu, ifo mwambiane kweli. Zile groupe za mbaya zile za baadui ndo mutume mahabari zingine. Niliambia watu hapa mwache kudanganya watu kuhusu Nyantende na Nyangezi. Jana tena banaposte tunaingia Nyangezi. Sasa Nyangezi mnaikamata aina mwendo mko Nyangezi. Mon cher, i complet ko juu. Kinshasa hakuna mtu wa kupigana vita. Habiko, armée iko paralysée. Kwanza ilipo franga, iko corrompu na Kabila, habiko fidèle kwa Tshisekedi. Tshisekedi mwenyewe hasimami madécisions zake. Tunaweza tegemea mtu wa kama tuko plus ya 30,000 40,000. Leo tuna contrôler kuanzia Kalemie, Fizi, Shabunda, Kabambare, hapa kote hakuna soda mwenye iko na nguvu ya kusema. Kule kote Fizi, Kabambare, Uvira, Shabunda, Mwenga, kule kote hakuna soda mwenye iko na nguvu ya kusema, hakuna lete iko na nguvu ya kusema. Tukitafuta partenariat, FARDC itageuka, wazalendo watakia kungambo yetu na tutalibérer zote, vita itageuka ya sie na bale Barwande. Lete itabakia kitikete na tutafanya vita na tutalibérer pale kote. Hakuna kitu pale kwenye uko naona. Avec appui ya Burundi na nchi zingine, ile place tunaweza libérer. Na ndo kenye Rwanda hapendi tukue ku frontière yake. Tukikamata Bukavu ataona danger batu kwa mu frontière yake. Atacéder Kisangani apiganishe Bukavu. Vita kikuwa pale Rwanda ataenda ku négociation na iko faible. Lakini kama ana protéger frontière zake, hata kubali négociation juu kwa na exploiter. Tunaikalia pale tu Tshisekedi, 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 Tshisekedi. Ndio kisi bajene bagoma walifanyaka hivi. Biko wanarusha ma video. Tshisekedi tunachoka. Tulikuvote leo biko wapi? Mbenye banachinjwa muko mtoto wa Tshisekedi. Mama iti iko natupa mulake na kila kitu. Mtoto wa Tshisekedi haiko pale. Tshisekedi hajali. Batoto wake bote ni Babelge bote. Kukinywa yake peke alisemaka. Iko anasema Wanyamulenge ni Bakongole bazaliwa Kongo waliishi Kongo. Akaleta mfano bakasema baliendaka Canada. Biko na miaka mingi kama na bakatala biko ba Canadien. Unaona wanaweza jisikia hai. Akasema kai yake yeye peke. Mimi mwenyewe ni mwenye niko hapa hivi.
Familia yangu, watoto wangu bote ni Babelge, mimi ndo siko Belge. Alisema kwa kinywa chake yeye peke. Na mtu kama iko anatafuta anatafutiaka watoto yake, iko anainvestir Belgique ku compte za watoto yake wa Belge. Hana souci na nchi, hana risili muitaka wapi? Kio kinatembea tembea, maanake voyage zake zote zinaonekana ni za hovyo, hazikufanya diplomasia hata moja. Alikuwa anaenda angalia angalia miji tu. Leo yuko anaenda Israeli. Israeli, kama ukisoma Revue de Jerusalem ya 1995, Benjamin Netanyahu ndo alikuwa premier ministre, alifanya déclaration anasema il faut kuprotéger ba juif bote benye biko mudunia, y compris, akasema y compris 5000 familles juif yenye iko mu Rwanda. Ni banani? Haiko Watusi. Ule Benjamin Netanyahu anaweza kusupporter aache Watusi wa ndugu yake? Angalia Revue de Jerusalem, déclaration ya Benjamin Netanyahu 1995, utakuta vya niko nakwambia biko. Iko anaenda Israeli, anaenda Etats-Unis, baécrivain abiko ba Congolais. Onana alisema kipindi alienda Maison Blanche alikuta dossier ya balkanisation iko Maison Blanche. Unaweza fanya diploma nani relation na Etats-Unis haye tu tena umweke huku kwenye anapenda kubalkaniser haye tu. Il faut tafute puissance zinapinga Etats-Unis, ziziko contre Etats-Unis. Vita kikuwa ya kabambi pale itaenda mu négociation. Juu yeye akivamia tunasalima missile vunja Rwanda ni ya kidogo. Zile bombe zikianza kuvunja kule kuua raia, ONU itaingilia négociation. Na négociation mtakuwa kila watu warespecte frontières zao basi. Lakini mnamrespecte Tshisekedi, Tshisekedi. Muko mnalia hatuyapewa msaada, Tshisekedi atakupa msaada. Ambassade ziko wazi partout, ndo kazi za ambassade. Mu ambassade mnakuwaga cellule yenye iko chargée na politique, muko cellule yenye iko chargée na commerce. Seina accord tu kidogo papo na vitu vitakuwa, muko na espace ya kabambi yenye maavions zitaatterrir, vitu vitaatterrir na kila kitu kitakuwa. Ni kufukuza FARDC yenye Uvira na Fizi tu basi. Port itabaki wazi na maaérodrome zitabaki wazi na vita itaanza, bajene bataingia, batalipwa, munastope bodaboda zote, hakuna kutembea. Juu bodaboda ndo zinaemployer bajene. Kama hakuna bodaboda nyiko natembea na mule muko salaire mwenye muko mnapokea ile yote jeunesse nyiko bodaboda yote itakamata maarmes. Lakini muone vile mko mnafanya. Unalia Tshisekedi mwenye hana mawazo hata mkichwa yake, akili yake hatani ya kidogo, akwendaka hata kwa masomo. Anaweza kusaidia nini? Hajui vya vita, hana stratégie militaire, hana ba conseil militaire, benye iko navyo ni wale bakabila bakumdanganya. Hatuwezi kutegemea mtu kama huyo. Kama tukuangalia kama tunaweza fanya diplomatie, tuanzishe mouvement yetu. Mouvement inaanzishiwaka ni kutafuta gouvernement mbili ama tatu zitakuwa derrière sie. Tuko karibu na Tanzania, tuko karibu na Burundi na tuko karibu na nchi zingine, même Zambia inaweza ingia. Ile espace tukikuwa nayo si tu kila kitu kinaishi. Tutabalipa nini? Tutabalipa maminerais sagisi Barwanda biko naiba, ba Uganda biko naiba minerais zetu na watu wengine. Nchi kama Suda ilingizaka basoda mu Kongo, piga mazozo popo na kukamata ene Suda hii Suda. Hii Suda ilitoka tena mapere za Nations Unies. Est-ce que tuko na nchi, tuko na basoda? Pourquoi tuwezi kujirévolter contre bana? Ule mwenye FARDC anapenda kugomboa nchi, anajiunga kwa ng'ambo yetu. Ona wazalendo biko Goma balikamatiwa kama teka hovyo. Be balendaga MONUSCO leo walienda kupelekwa mu M23. Juu ya nini? Kipindi bali biko na défendre Goma, biko napigana ile ng'ambo ya kule, Minova ikakuwa coupée. Leta ikujale nyiko Bukavu kusema ipige pale Minova ifungule juu njia ya Bukavu ibaki wazi, isaidia hata population kukimbia, na kama vita ikikuwa mingi kule armée akitoke. Hapakuwa kufanyika vile. Goma ikakamatiwa, vifaa vyote vikakamatiwa, basoda bakakufa, bazalendo bakauawa, bajene bakaanza kuuawa juu leta yenye iko irresponsable. Tuli baconseiller mufanye accord na bazalendo, vita ingali mupori kule Mabunagana, watu wangana pigania kule kupori. Mukifanya accord M23 itafika Goma, bazalendo ndo wanajua vita ya mupori, ndo benye banajua vita ya mupori, ndo batechnicien. Balienda wapi? Hakuna, na hakuna kile balifanya. Ule Tshisekedi balimweka pala avec objectif, baada ya kuona akili yake ni ya kidogo, dossier zake za masomo zilionekana ni za fraude. Mais msheria za maélections wangepaswa kumwannuler. Pourquoi bakumwannuler? Balimweka avec objectif, avec objectif. Mufate discours za Kabila le père, Kabila le père alisema kipindi kulikuwa meeting ya SADC, ilikuwa président na Museveni, alikuwa anafanya nani na ba ministre ya défense. Kabila Museveni alisema mule kwamba Congo iko na besoin leader mwenye iko faible. Kabila iko très fort, il faut qu'il atoke kwa madaraka. Na ministre wa Kabila wa défense iko mule. Na banapata ku diriger mwenye iko très faible. Si ndio we? Avion ziko zinadema mapori, hakuna contrôle, hakuna suivi, hakuna chochote wala kusema. Tufanye nini ndugu zetu?